Ni jirani yako hii ibada bana, si umwambie hii ni ibada. Biblia inasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, kwao wanaookolewa ni nguvu za Mungu. Tunataka tushughulike na biashara yako, biashara ambayo watu wakija baada ya kuona unauza nyanya wanaona unauza misumari. Kwa nini? Imebadilishwa. Yaani machoni pa wateja ilishabadilishwa siku nyingi. Tuliwahi kuomba hapa Magomeni Mapipa, mnaita nyewe Magomeni Mviringo, tukaomba na watu tukawaambia watoe sadaka bidhaa za dukani kwao, tukiwa na sababu kabisa. Toa sadaka ya bidhaa ya dukani kwako, ili badala ya kutoa pesa toa bidhaa yenyewe. Mtu mmoja akaleta bikes hapa Magomeni. Alipokuja na zile bikes akatoa kama sadaka, zikaombewa, akaondoka. Kesho yake mteja wa kwanza anamwambia, umebadilisha biashara. Anasema nimebadilisha kivipi? Anasema wewe si unauza vifaa vya baiskeli, imekuwaje leo unauza baiskeli? Kumbe machoni vimebadilishwa. Sikiliza, unahitaji nguvu ya msalaba. Huyo mwanaume anayekuambia wewe wa nini, hakuambii wewe, hakuoni wewe. Hujawahi kuona mwanaume mwingine alikuoa kwa harusi nzuri ya bei kubwa, alafu anafika mahali anakuita kenge, anakuita pusi, anakuita nyau, anakuita kenge, anakuita sijui fisi. Maana yake machoni pake hakuoni tena kama mtu, anakuona kama pusi, na yeye mwenyewe lazima awe amegeuka hivyo, kwa sababu kikawaida haiwezekani mwanadamu kuoa pusi, lazima awepo pusi dume na pusi jike ili waende ngoma dume. Kwa nguvu ya msalaba inawezekana, nakwambia, kurejesha tena upendo upya. Upendo utarejea, amani itarejea, furaha itarejea, uwezo utarejea, mtaji utarejea. Umekuwa ukiwakopesha watu hawakulipi, watakulipa. Nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo unaweza. Haleluya. Namalizia jamani, namalizia malizia, natamani kumaliza mimi. Jamani, namalizia kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Naomba mmoja anayefahamu Kiswahili, hata kama ni cha Kichaga unisomee hivyo hivyo, kama ni cha Kibare nisomee hivyo hivyo, kama cha Kinyiramba nisomee. Mbona ufungue? Fungua, unakwepa kusoma. Nataka usome mwenyewe. Wewe mama hujapata. Alafu wenyewe waimbaji wa kwaya unajua sometimes mbebaki Biblia. Si nimekuambia Kumbukumbu sura ya mstari wa 18. Baba hujapata. Nimesema sura ya 8 mstari wa 18 jamani. Wote hawajapata. Umepata wewe dada? Usome. Pigeni makofi wakati anasimama. Hao ndio wazee wa kanisa watarajiwa. Ngoja niko aone. Usimama mbele kazi. Wewe soma.
Nitasoma. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Unasoma haraka kama cherehani. Wewe ni fundi cherehani. Nataka usome vizuri bila kwenda kama cherehani. Na bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata. Na uishie pale za kupata.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata.
Mwambie jirani yako, yupo Mungu akupaye nguvu kupata. Mwambie tena, yuko mtu Mungu akupaye nguvu za kupata. Watoto wakisoma darasani hawaelewi, unahitaji nguvu za kupata maarifa. Wewe unasema nimefanya biashara moja miaka nenda rudi, unahitaji nguvu za kupata, nguvu za kupata. Unasema nina kazi, nina pesa, sijengi. Huyu naye yukoje? Nina pesa lakini kujenga sijengi. Kwa kweli hauhitaji pesa, unahitaji nguvu za kupata, nguvu za kupata, nguvu za kupata. Wewe nasema nguvu za kupata, nasema hivi ni nguvu za kupata. Pata heshima maana ndiye akupaye nguvu za kupata heshima, nguvu za kupata mali, nguvu za kupata kujenga nyumba, nguvu. Wapendwa, hauhitaji tu pesa, unahitaji nguvu ya kupata kujenga. Kuna watu wana viwanja na hawajajenga, sio kwa Swala